Kontu Bakle Fedha. Naibu mwenyekiti wa klabu kinachoshiriki ligi ya soka FKF Murang'a Seal Hussein Mohamed atawania wadhifa wa wenyekiti kwenye uchaguzi wa shirikisho la soka la FKF baadaye mwaka huu. Hussein amesema kuwa iwapo atachaguliwa atahakikisha kuwa wachezaji wengi wa humo nchini wanapata fursa ya kucheza soka.
Go campaign. Convince your colleagues that you can do different from those who have been there, including my own position, starting with my own position.
Siku chache baada ya kinara wa shirikisho la FKF Nick Mwendwa kutangaza kuwa uchaguzi wa shirikisho hilo utaandaliwa mwaka huu, naibu mwenyekiti wa Murang'a Seal Hussein Mohamed alipiga hatua kutangaza rasmi azma yake ya kuwania wadhifa wa wenyekiti. Kwenye hafla ya uzinduzi rasmi, Hussein alitaja kuwa kila mchezaji atapewa nafasi sawa kucheza soka humu nchini na hata kwenye ngazi za kimataifa.
My track record on how I managed referees at Extreme Sports speaks for itself. They were appointed on merit and were always paid on time.
Hussein pia alisema wachezaji wa soka humu nchini wamekosa motisha, jambo atakaloliangazia zaidi.
We will combine efforts towards revenue growth, diversification along cost containment.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar alisema timu ya taifa inapaswa kuanza maandalizi ya mapema ya fainali za kombe la bara Afrika mwaka 2027.
We need to vote wisely. The only wise vote this coming election is Hussein Mohamed.
Mkuje mshikilie Hussein, mshikilie Hussein na mumpatie njia ya kufanya kazi, tupeleke mpira mbele.
Kinara wa sasa Nick Mwendwa amehudumu kwenye wadhifa huo tangu mwaka 2016. Baada ya kuweka wazi kuwa atakuwa anawania wadhifa wa urais kwenye uchaguzi ujao wa FKF, Hussein Mohamed ameweka wazi kana kwamba japo atachaguliwa kuwa kinara wa shirikisho la soka humu nchini, atahakikisha kuwa soka imeinuka na kuwa kila mtu atapewa nafasi sawia kuwakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.